Sababu tegemea Ken Gold kama imeacha wachezaji wa zamani 13, maana yake idadi kubwa ya wachezaji waliosajiliwa sasa ndio wakaitengeneza timu kiushindani. Kwa hivyo unagundua wanao wakati mgumu Ken Gold. Yaani hawa Ken Gold wanao wakati mgumu sana. Tunasema wanapikia kuni alafu sufuria limetoboka. Sasa hapo moto unakoleaje? Hii inaitwa kanasisha kidude. Sio kugusa achia pale. Hii nasisha kidude.
Kidude.
Kwa sababu hakuna namna Ken Gold wanaweza kutoa upinzani mzuri dhidi ya Yanga. Kwanza watu wafahamu. Penalty sio ufundi, ni mbinu. Kwa sababu kwenye mpira wa miguu ufundi kupiga shuti tu ndio ufundi.
Tumeshuhudia weekend hii Ligi Kuu Tanzania Bara ikirejea na Simba Sports Club akipata ushindi, Yanga pia akipata ushindi. Lakini Simba yuko pale kileleni, alama 43, Yanga na alama 42. Weekend hii michezo inaendelea, Yanga anashuka tena uwanjani dhidi ya Ken Gold. Tutegemeni mchezo utakuwa wa namna gani, kocha?
Kwa mchezo wa Ken Gold na Yanga spoku imekatikia kwenye mishikaki. Mchezo utakuwa mgumu sana kwa Ken Gold dhidi ya Yanga Africans, timu ambayo ukitazama haijapoteza rhythm yake na kasi ya ushindani, uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi na kuzitumia, wachezaji wako kwenye form, wanapambana, kikosi kina muunganisho mzuri katika mazingira ya wachezaji ambao wamekuwa wakisaidia timu, uwezo waliomaliza nao ndio kasi tunaiona. Timu imekuwa ikifunga idadi kubwa ya mabao kwa kasi, ubunifu, kwa kutengeneza nafasi nyingi. Unaozungumza wanakwenda kucheza dhidi ya Ken Gold, timu ya mwisho kwenye msimamo wa ligi. Imeshinda mechi mbili. Mkitazama Ken Gold, matokeo yake ya msimu ni mabaya sana. Na juzi ndo tumewaona wamesajili wachezaji wapya 17, wana wachezaji wa zamani watatu ambao na wao tulikuwa tunawatazama kama ni wachezaji ambao walikuwa hawana uzoefu mzuri wakicheza katika mazingira ambao kama hawana ukomavu kabisa kwenye ligi, na ushindani ulikuwa mdogo sana kwa Ken Gold. Sasa kurejeo wakiwa na wachezaji wengi wapya ambao na wenyewe tunawafahamu kwa rekodi sio form. Ndio maana nikasema huu ni spoko imekatikia kwenye mishikaki. Ukiwatazama Ken Gold mbele ya Yanga hatuwezi kuona wanaweza kaleta tofauti yoyote zaidi tu ya kwenda kutuona wanatupa mechi ya namna gani, labda ya kupunguza idadi ya mabao, lakini sio kufanya kwamba wanaweza kacheza mechi ya kuifanya Yanga Africa washinde kushinda. Lakini tatizo zaidi kwa Ken Gold huwa ni mara chache sana dirisha kubwa unapokuwa na timu mpya dhidi ya timu ambazo zimetengenezwa tangu dirisha dogo, unapokuwa na timu mpya dhidi ya watu ambao wana timu tangu dirisha kubwa, maana yake watu ambao wanajuana kasoro, wanajuana uzuri, alafu wewe unakuja unaanza kutengeneza timu katikati ya msimu. Hili ni anguko lingine ya Ken Gold. Kwa haraka haraka tunasema Ken Gold biashara imewakata.
Shughuli imeishia.
Biashara imewakata kabisa. Yani ukishaona mtu kashafilisika anaanza biashara mpya, usimhesabu kama anapata faida, anaanza kuwekeza. Ken Gold wanaanza ligi. Sasa kuanza ligi na timu ambazo tayari zipo katikati ya ligi hii, Ken Gold biashara imewakata. Kwa nini? Kwa eneo hilo la kiushindani, lakini namna ambavyo tunadhani kocha wao huyu mpya anaweza kaifanya timu iwe shindani haraka na kuangalia aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa na Ken Gold. Tazama, miongoni mwa wachezaji ambao wanaitazamika kama anaenda kuibeba Ken Gold ni mtu kama Bernard Morrison. Tunafahamu Morrison anatoka kwenye majeraha ya muda mrefu. Maana yake anakwenda Ken Gold kwanza kurudisha fitness yake. Sasa quick fix hiyo ya kupata fitness ya kutosha ni ngumu. Lakini unazungumzia Yanga ambao wana full energy, wachezaji wako full energy, kuna wachezaji walishuka viwango vimepanda, wanatoa ushindani dhidi ya timu ambayo ndio kwanza inaanza kutengenezwa kama timu. Sababu tegemea Ken Gold kama imeacha wachezaji wa zamani 13, maana yake idadi kubwa ya wachezaji waliosajiliwa sasa ndio wakaitengeneza timu kiushindani. Kwa hivyo unagundua wanao wakati mgumu Ken Gold. Yaani hawa Ken Gold wanao wakati mgumu sana. Tunasema wanapikia kuni alafu sufuria limetoboka. Sasa hapo moto unakoleaje?
Na uone kabisa nafasi yote ya Ken Gold kwenda kubadilisha matokeo katika mchezo huu.
Kwa utaratibu wao kupikia kuni alafu sufuria limetoboka. Muda wote maji yanavujia kwenye kuni. Moto unakoleaje? Sioni ni Ken Gold kama timu ambayo italeta ushindani. Au biashara imewakata. Mazingira ndio haya. Wamesajili wachezaji wengi wapya na ambao wengi ukiangalia rekodi zao huko nyuma sio fomu walizokuwa nazo. Lakini wanatoka kwenye timu ambazo hazishindani sana kwa ubora. Wanakuja kuingia ligi ambayo kiuhalisia mechi ya kwanza unakutana na mtu ambaye yuko nafasi ya pili kwenye ligi tofauti na anayeongoza alama moja. Young Africans ana nguvu. Hapa sasa tunakubali kwamba wanaenda kupikia kuni, sufuria limetoboka na maji yanavuja. Moto haukolezeki. Kila ukiwaka chush chush chush. Si ndio kinacho kuwakuta Ken Gold? Wanaenda kuzima moto Ken Gold.
Wananchi wana neno wanasema gusa achia twende kwao. Kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Ken Gold. Unaona information ya gusa achia twende kwao ya kocha Sead Ramovic itaenda ku apply upya?
Na sio kwa apply, wanaenda kukinasisha kidude. Hii inaitwa kanasisha kidude. Sio kugusa achia pale. Hii nasisha kidude.
Kidude.
Kwa sababu hakuna namna Ken Gold wanaweza kutoa upinzani mzuri dhidi ya Yanga.
Huoni kabisa.
Sioni kabisa. Ni mtu asiyetambua science ya football kuamini Ken Gold watakupa mechi nzuri dhidi ya Yanga.
Zaidi ya kwenda kuona, tunaanza kuona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Ken Gold. Kwa sababu hawezi kuwa bora kama timu ambayo imetengenezwa juzi. Na bahati mbaya tulitegemea labda ligi ingesimama kama ilivyoagizwa. Lakini ligi imesimama kidogo, mara wameswitch imerudishwa tena. Ken Gold ndio amesajili wachezaji 20 juzi ndio wanawatambulisha. Usitegemee ukaona tofauti ya Ken Gold. Hata waje wana discipline vipi katika game, wao kutoka na mechi kwamba watakupa mechi tofauti ni maajabu. Football ina maajabu yanatokea, lakini Ken Gold hawa tayari sufuria limetoboka, wanapikia kuni, maji yanavujia kwenye kuni. Kwa ni muda wote sioni tofauti.
Kukutana na kikosi kipya ambacho kocha anakuwa akijui, kama kwa Sead Ramovic akijui kikosi cha Ken Gold, itampa ugumu kiasi gani au haitaleta ugumu kama unavyozungumza?
Kukutana na kikosi kipya ambacho ukijui hatari sana pindi ambapo hiyo timu ni nzuri.
Ndio.
Rahisi sana timu ikiwa mbovu, kwa sababu kiuhalisia Yanga kukutana na Ken Gold ambao wachezaji wake wengi hawajui sio tatizo.
Ndio.
Tatizo linakuja pale makochi wana namna mbili tu za kufundisha mpira: kujiandaa kabla ya mechi na kuicheza mechi ikiwa inachezwa. Kocha atakuja kutumia read game, anasoma mchezo unavyochezwa na kufanya maamuzi. Sasa ile pia inasaidia timu nzuri kuwa bora. Kwa hivyo mimi nadhani iko katika muktadha huo. Ipo katika muktadha huo. Sina shaka kwenye hilo.
Lakini pia namna ambavyo kuelekea katika mchezo huo kwa ujumla, mchezo wao mwisho kikosi Young Africans wamefanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 4 dhidi ya Kagera Sugar. Unaona kocha Sead Ramovic siku hadi siku anazidi kuimarika na kukifahamu zaidi kikosi chake na wachezaji mmoja baada ya mwingine, kwa sababu mwanzoni kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawapati nafasi kabisa kupitia katika kocha wa awali Miguel Gamondi, lakini kupitia yeye tunaona kuna wachezaji wanapata nafasi. Mfano Kibwana Shomari tunaona amepata nafasi na anafanya vizuri. Tutegemee kikosi cha Sead Ramovic kuimarika siku hadi siku.
Nadhani Young Africans wameimarika na kuimarika zaidi, sio na shaka nao, kwa sababu kila leo timu inaimarika, ana hiyo option kwenye timu yake. Wako wachezaji wana ubora wao mkubwa, wapo wachezaji wanaimarika zaidi. Kwa hiyo unaona timu yao kwenye kuimarika kwa Young Africans sio jambo geni. Timu imeimarika na ipo katika uimarifu mzuri tu ambao hauwezi kuisumbua timu kwa bora. Hicho ni kitu ambacho kinaonekana kwa Yanga.
Ndio. Lakini kuna jambo jingine ambalo limezungumzwa sana katika mchezo ambao ulichezwa weekend, licha ya Yanga kufanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 4, lakini kukosa kwa mkwaju wa penalty Aziz Stephani Ki imezua taharuki kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wao wanasema kwamba hili jambo la kupatiwa penalty basi apatiwe mchezaji mwingine. Nataka tuzungumze hapa kiufundi. Unaona kuna haja kwa Young Africans kumtafuta mtu mwingine kupewa kupiga mikwaju ya penalty au la aendelee kuaminiwa Aziz Stephani Ki?
Kwanza watu wafahamu penalty sio ufundi, ni mbinu. Kwa sababu kwenye mpira wa miguu ufundi kupiga shuti tu ndio ufundi. Sasa kupiga sio kila shuti linapigwa ni ufundi peke yake. Mbinu ni namna gani nipige wapi. Kwa hiyo ili mtu apate penalty ni mbinu, sio ufundi. Kwa sababu kuna mtu mwingine hana ufundi. Ufundi, najua ufundi nyinyi. Ukipiga pasi ni ufundi, ukipiga kichwa ni ufundi, lakini mbinu unapiga kichwa gani? Ndio maana kuna kichwa cha kuokoa, tunapiga high, long and wide, juu, mbali, pembeni. Sasa hiyo sasa sio ufundi, hiyo ni mbinu. Kichwa cha kuokoa unapiga high, long and wide. Hiyo sasa ni tactics. Sasa watu wengi mpira ambao sio science, utasikia penalty ufundi. Utatuchanganya bwana. Utatuchanganya. Pasi ni ufundi. Kupiga pasi kulingana na staili inapotakiwa kupigwa pasi ni mbinu. Napiga pasi gani hapa? Ah, yuko pale, ngoja nipige pasi. Mbinu. Sasa Aziz kilichomnyima kwenye ile penalty ni mbinu yake. Hakuwa na excellent timing kwa mlinda mlango. Na mlinda mlango tumsifie kwa mbinu zake. Alikuwa na excellent timing. Sasa sio mtu kila anapokosa penalty basi afai tena. Afai tena. Penalty kakosa Messi, Diego Armando Maradona, sijui watu rekodi wanazo hao. Ni wakubwa hao, wamekosa penalty. Wamekosa wachezaji wakubwa penalty. Kuna wakati mwingine mtu anakosa penalty kwa mbinu zake finyu. Kwani huyo Pacome wanamng'ang'ania hajawahi kukosa penalty hapa? Kwani shida iko wapi? Swala ni kwamba wanakosea, tunakosewa, wanatukosea. Mchezaji akikosea haina maana apigwe. Zile ni hisia. Unajua kuna wakati mwingine mpira unabeba sana hisia za watu. Sasa mtu akishakasirika, amekosa penalty, fight tena, fight. Afu wanaongea watu wa mitaa. Kukosa penalty sio kwamba ndo afai, sio penalty teka mzuri. Kuna wakati penalty inakoswa kwa sababu ya mbinu. Sasa huyu ni mchezaji. Na moja ya kazi ya ukubwa wa wachezaji baada ya kuona kuna kosa limetokea, na kwenda kufanya correction, masahihisho. Hata angalia atafanya masahihisho. Na alivyokosa mwanzo atakapokosa atafanya masahihisho mbaya zaidi kama atakuwa na muendelezo, lakini nadhani ni mapema mno kwamba hafai kupewa penalty sasa anakosa, anafanya hapana. Kukosa penalty kuna wakati mwingine ni tactics tu. Kwa sababu mcheza mpira lazima awe na mbinu sahihi za matukio, mbinu sahihi za ufundi wa maamuzi, mbinu sahihi za kusoma mchezo, mbinu sahihi za kuotea. Excellent timing, excellent target, excellent shooting timing, vitu vyote vinakuwa viwepo katika mpira. Na ndio maana ukisema penalty, sisi watu wa mpira sasa tunasema ni mbinu, sio ufundi. Kupiga pasi kwenye mpira ni ufundi, kupiga kichwa ni ufundi. Lakini napigaje kichwa, napigaje pasi, hizo ni mbinu. Sio, umeelewa vizuri? Ndio maana nikwambia kichwa cha kuokoa unapiga juu, Mbali na pembeni, ule ni mbinu sasa tayari.
Mbinu.
Lakini kupiga kichwa kila mtu anajua kupiga kichwa titi. Lakini sasa unaweza kukuta wewe baada ya kupiga kichwa cha kuokoa unapiga kichwa cha kufunga. Ndio unakuta tukaipigia mtu kachukua rebound kapiga kaweka ndani. Kwa hiyo kuna vitu viko wazi, kuna vitu vinajulikana. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo iko hivyo. Iko hivyo.
Kwa kumalizia katika mchezo wa Yanga dhidi ya Ken Gold, umezungumza namna ambavyo Yanga moja kwa moja katika mchezo huo wakiwa ni sehemu kubwa sana wanapewa nafasi ya kufanya vizuri zaidi tofauti na Ken Gold. Kwa kumalizia namna ambavyo kuelekea katika mchezo huo unaona utakuwa ni mchezo gani, lakini pia una lipi la kuambia mashabiki wa Yanga kuelekea katika mchezo huo, lakini pia mashabiki wa Ken Gold, kwa sababu najua kila timu itakuwa na matumaini makubwa kuelekea katika mchezo huo.
Kwanza mashabiki wa Yanga hawaamini kama Ken Gold itawafunga. Na hata mimi siamini kama Ken Gold watawafunga Yanga.
Hauamini?
Japo na football tunaiheshimu kwa sababu ya mazingira, lakini Ken Gold na Yanga ni mazingira ya mechi ambayo tunaweza tukasema uhitaji kutabiri. Ila unachojua tu labda nini ambacho Ken Gold watafanya kuwafanya Yanga wasiwafunge goli nyingi. Ndio tunasubiri, lakini sio mechi ya kutabiri. Ni mechi ambayo unajua Ken Gold nini kitakwenda kutokea. Ken Gold wenyewe wanajua biashara imewakata. Waenda kukutana na nyakati ngumu dhidi ya Yanga Africans. Hakuna shabiki wa Yanga nadhani mechi ya Ken Gold na Yanga atafungwa Yanga. Hakuna shabiki wa Yanga wa namna hiyo. Na hata watu wanaoamini mpira na kufuatilia hatuoni Ken Gold wanawezaje kuwa bora mbele ya Yanga, timu ambayo iko ya mwisho kwenye mkia. Japo maajabu ya mpira yapo. Sasa kwa haraka haraka mimi sidhani kwamba Ken Gold wanaweza kutupa mechi bora sana dhidi ya Yanga kuliko tulivyowahi kuiona, na Ken Gold hii ambayo naona kama imeumbwa upya kwa wakati ambako Yanga tayari imeshatengeneza jabali kubwa.
Ndio.
Ni vitu ambavyo kwenye mpira yapo maajabu, lakini hii sio sehemu ya ajabu ambayo tunategemea kuiona.